Bana, kuna tukio ambalo limetokea muda mchache kutoka linaihusu Dar es Salaam Young Africans kufungiwa na FIFA, lakini pia TFF ambao wameweza kuilima Yanga kutofanya usajili wa wachezaji, na hii ni baada ya barua kutoka FIFA kueleza kuwa Dar es Salaam Young Africans wamevunja au wamekiuka kanuni za usajili, kwa hiyo wamelimwa rungu hilo la kutofanya usajili. Sasa kama kawaida lazima tutoe ufafanuzi kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Je, Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakaepukana na hicho kifungo, wafanye nini na kitu gani ambacho kinaendelea? That's why nimekuja live hapa kuweza kutoa elimu kidogo na ufafanuzi wa hili swala jinsi lilivyo na kitu gani ambacho Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kufanya ili kuweza kuepukana na hichi kitu. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. E bana, Dar es Salaam Young Africans kama barua ilivyokuja kutoka FIFA inaeleza kuwa walikiuka kanuni za usajili na hawakuweza kuweka uthibitisho wa malipo wa mchezaji ambaye hajatajwa, kwa sababu barua iliyotoka FIFA kwenda TFF na kwenda Dar es Salaam Young Africans pia kwa njia ya email ambayo wametumiwa haijaweza pia kumtaja huyo mchezaji, na hii barua imekuja leo machoni kwa watu wote, lakini Dar es Salaam Young Africans kimsingi washakumbushwa na FIFA kwamba wanatakiwa kuweka uthibitisho wa malipo kwa mchezaji husika ambaye alisajiliwa dirisha lililopita, lile dirisha kubwa. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wao walichojibu kwenda TFF ni kwamba tayari wamekamilisha malipo ya huyo mchezaji, ingawa sasa kule TMS haikuweza kuonekana kabisa, ule uthibitisho haukuweza kuonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku FIFA wamekuja na rungu hilo. Kama unavyojua sasa hivi kila kitu kimebadilika, kila unachokifanya unatakiwa kuweka risiti, kila unachokifanya unatakiwa kuweka risiti. TMS and then TMS ndo wanatuma kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA ili kuweza kuthibitisha malipo ya kitu fulani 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 fulani. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi na Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kuepukana na hilo rungu ambalo wameweza kugongwa? Sasa hivi ishu ya kwenda TMS ishapitwa na wakati, kwa sababu Yanga wakufanya hivyo, ingawa wao walidai waishakamilisha. Wanachotakiwa kufanya Yanga ni kitu kimoja kidogo sana, ni kupeleka uthibitisho wa malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA, sio tena TMS, ni kupeleka uthibitisho wa malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA, and then ile kamati ya nidhamu itakaa chini, itaangalia ule uthibitisho kama ni kweli Yanga walifanya malipo kwa wakati sahihi au wamedanganya. Ikibainika Yanga wamedanganya, wataongezewa adhabu tofauti na hichi walichofanyaje walichopewa leo. Lakini ikithibitika kama tayari walishakamilisha malipo na kila kitu kiko sawa, basi adhabu ya Dar es Salaam Young Africans itaondolewa. And then FIFA kishaondoa adhabu, hata wao TFF wanaondoa adhabu ya wao kuwafungia kutofanya usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo simple as that. Kama kweli Dar es Salaam Young Africans wana uhakika walikamilisha malipo ya mchezaji husika ambaye FIFA haijabainisha jina lake, hata TFF haijabainisha jina lake, basi wataweza kuepukana na adhabu hiyo ambayo wamepewa. So ni simple as that. Sio kwamba imekuwa confirmed kwamba Yanga wamefungiwa moja kwa moja, hapana, bado wana nafasi ya kuweza kupeleka uthibitisho wa malipo na adhabu ikaondolewa. Kwa hiyo nimeona ni kama habari ambayo inazua taharuki, watu wanahisi kama it's over, Yanga wamefungiwa na nini. Hapana, hizi ishu za mitandao ziko hivyo. Unasema bro Hansi, vyovyote iwavyo, lakini hao Yanga wanaichafua brandi yao wenyewe. Kila mara wanapaswa wanatumiwa andiko ya kufungiwa. Hii inachafua brandi, maana imekuwa si mara ya kwanza. Hapa kuna uzembe bro. Huyu anaitwa Imani Godwin Zitint. Asante kwa ufafanuzi. We kama mchambuzi unadhani Simba wanatakiwa Boresha wapi? Ah, bana. Sasa hivi tunazungumzia kidogo ishu ya Dar es Salaam Young Africans na barua kutoka FIFA ambayo imezua taharuki kidogo. Kuja kuweka ufafanuzi ili afadhali watu waweze kupata mwanga kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika au Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kufanya nini ili kuweza kuondoa hii taharuki. Huyu anasema nakubali sana, asante sana. Huyu anasema hiyo ni Mamelodi ikidai goli letu. Mwaya umeelezea vizuri.